Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine tunapoendelea na vipindi vyetu katika mfululizo huu wa kanisa la saa 11 au mchakato wa saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tumefika somo namba 34 ambalo lina kichwa kinachosema utukufu wa Bwana unaangaza katika unabii. Utukufu wa Bwana unaangaza katika unabii. Hilo ndio somo ambalo tutatembea nalo katika siku ya leo, katika jioni hii tunapokuwa tukichambua, tukiangalia utukufu wa Bwana unavyoangaza katika unabii. Kwa hiyo tutakwenda kujikita sana katika kuchambua unabii. Basi mwenyekiti wako ni mwinjilisti Kadebuye. Bado tuko pamoja katika masomo haya ya mchakato wa saa 11 na mnenaji mkuu ni Dr. Paul ambaye yuko mkono wangu wa kushoto hapa, ndiye nitakayemkaribisha na ataanza kutupigisha hatua katika somo hili namba 34. Ninachotaka kuwakumbusha ndugu zangu kokote mliko ulimwenguni ni kwamba hatuna wakati tena wa kupoteza katika sayari dunia. Kwa hiyo yatengenezeni mapito ya Bwana, rekebisha mambo ya nyumba yako. Jambo lolote unaloona kwamba halijakaa sawa, liweke sawa ndugu mpendwa, maana Yesu anakuja hakika hivi karibuni. Basi bila kupoteza wakati, ndugu mtazamaji, ni kualike tunapoenda kuanza somo, tutapiga magoti kama una nafasi, ili tuweze kuzialika mbingu na uwepo wa Mungu wetu awe pamoja nasi tunapojifunza. Lakini ngoja nimkaribishe kwanza Dr. Paul aweze kuwasalimia, na baada ya hapo tutakwenda katika maombi, na baada ya hapo tutaendelea na somo letu namba 34. Dr. Paul, habari za wakati huu?
Njema,
Karibu sana katika somo namba 34 lenye kichwa kinachosema utukufu wa Bwana unaangaza katika unabii. Karibu sana.
asante.
Ndio,
Wapendwa, habari ya jioni.
ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla hatujaanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tuiseme kweli, tuishi kweli na kuishuhudia kweli. Tusiumbe hata yodi moja, maana nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Ila utusaidie sisi tukaweze kusikia tangu mwanzo hadi mwisho. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, karibu katika somo namba 34.
Somo namba 34 yenye kichwa kinachosema utukufu wa Bwana unaangaza katika unabii. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 21.
Naam. Fungu la maandiko katika Petro wa pili sura ya kwanza Fungu la 19 hadi la 21, maneno matakatifu yanasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Pende kuleta utangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: vipindi vya kinabii vya Danieli kuanzia mwisho hasa wa mkesha mkuu hutupa gharika ya nuru juu ya matukio yatakayotokea hatimaye. Review and Herald, Septemba 25, 1883. Nuru ambayo Danieli aliipokea katika njozi zake kwenye kingo za mito Ulai na Hidekeli zimerekodiwa katika Danieli 8 na 10. Matukio yote ya njozi karibu na mito Ulai na Hidekeli yatatimia karibuni. Ukweli huu ungehitaji matumizi mengine halisi ya Danieli 8:14, yaani siku kwa siku na sio siku kwa mwaka. Kwa sababu tumezoea siku kwa mwaka, napoleta ujumbe huu wengine wataamka, maana walishazoea siku kwa mwaka. Huu ni siku kwa siku tangu Sunday law ikiwekwa.
Si.
Nuru ambayo Danieli alipokea kutoka kwa Mungu moja kwa moja ilitolewa hasa kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Njozi alizoziona karibu na mito Ulai na Hidekeli, mito mikuu ya Shinari, ziko sasa katika hatua ya kutimia, na matukio yote yaliyotabiriwa yatatimia hivi karibuni. Ellen G. White, Testimonies to Ministers, ukurasa 112 hadi 113. Barua ya 134 ya Mei 27, 1898 kwa John Harvey Kellogg. Anasema mjumbe wa Mungu, suala la Sabato litakuwa jambo nyeti katika pambano kuu ambalo ulimwengu wote utapaswa kuhusika. Ufunuo 13 mstari wa 4 hadi wa 8 na wa 10 imenukuliwa. Sura hii nzima ni ufunuo wa kile ambacho hasa kitatokea mwishoni, yaani katika Ufunuo 13 na 11 na 15 hadi 17 imenukuliwa. Manuscript namba 88 ya mwaka 1897, SDA Bible Commentary Volume 7 ya ukurasa 979 safu ya pili. Anasema na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimama au litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Danieli 12:11. Naomba unisikilize kwa huu nabii, kwa sababu unabii uliouzoea ni kivuli. Kumbuka tuliangalia ngurumo saba kivuli, hapa tunaangalia ngurumo saba kitu halisi.
Amina.
Anasema katika siku za mwisho shetani ataonekana kama malaika wa nuru akiwa na uwezo mwingi na utukufu wa mbinguni na kudai kuwa Bwana wa dunia yote. Atatangaza kuwa Sabato imeshabadilishwa kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma, na kama Bwana wa siku ya kwanza ya juma ataileta hii Sabato ya uongo kama mtihani wa utiifu kwake. Ndipo utatokea utimilizo wa mwisho wa unabii wa mfunuaji. Ufunuo 13:4 hadi 18 imenukuliwa. Manuscript Releases Volume 19 ukurasa 282 aya ya kwanza. Nyakati zinakuwa za kutisha sana kwamba sasa Marekani inaongea kwa nguvu leo juu ya kuandaa vita dhidi ya Irani. Unapoona Ukraine na Russia zinapigana, unaona Irani inajileta kimbelembele, usije ukadhani kwamba yani hapo ni kama wanachonganisha, lakini kilele cha yote ni Marekani kupigana na Irani.
Irani.
Itakapopigana tu hatujui lini lini, lakini ni hivi karibuni utakuta kwamba hali ya uchumi itakuwa mbaya na Sunday leo haiko mbali, maana watu wote maisha yatawashinda.
Sasa hivi wanalalamika hali mbaya, sijui mfumuko wa bei. Bado unaweza kusoma matokeo hayo hatua kwa hatua katika Danieli 8 mstari wa 5 hadi wa 27. Sharti andiko litimie. Yaani kasome hapo utaona kwamba aha, kumbe Umedi na Uajemi lazima zipigwe, ndio Sunday leo ifanye nini?
Itangazwe.
Asema Umedi na Uajemi ni Iraki na Irani kabisa. Beberu kutoka magharibi ni Marekani. Zamani mamlaka ya magharibi ilikuwa Ugiriki, lakini Marekani ina kituo cha kivita nje kidogo ya visiwa vya Cyprus, kando ya pwani ya Ugiriki. Hapa kuna wachezaji. Hebu tuangalie wachezaji. Moja, beberu mwenye pembe mashuhuri, yaani mamlaka hiyo Marekani, anakuja bila kuigusa nchi. Danieli 8 mstari wa 5 na wa 21. Namba 2, kondoo mume mwenye pembe mbili au mamlaka ni Iraki na Irani au Umedi na Uajemi. Danieli 8:6 hadi 7 na 20. Beberu atavunja pembe mbili za kondoo mume. Danieli 8:7. Namba 4, beberu atajitukuza sana kwa muda mfupi na kisha pembe yake mashuhuri au mamlaka itavunjika. Danieli 8:8. Marekani itavunja mamlaka yenye pembe mbili ya Umedi na Uajemi. Tayari Umedi ilishasambaratika, lakini kwa hasara kubwa sana. Yaani katika hivi vita ni vya muda mfupi, lakini uchumi utakuwa umeharibika. Hivi vya UK na Russia vimedumu muda mrefu, takriban zaidi ya mwaka mmoja, lakini hivi ni muda mfupi, na Iran inapigwa kwa muda mfupi, lakini uchumi wa Marekani utakuwa umeshuka kabisa kabisa. Uchumi wake utafifia na itatwezwa mavumbini. Angalia kushushwa kwa sarafu yake. Unapoona Ukraine na Russia zinapigana kwa hasara ya nani? Marekani, sarafu yake inazidi kushuka. Namba 5, kwani zinazuka pembe nne mashuhuri na kutoka katika hizo pembe moja inajitokeza kuwa mamlaka ya pembe ndogo ambayo inakuwa sana upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa nchi ya uzuri Yerusalemu. Danieli 8:9 hadi 12 na 22. 6, pembe ndogo ni Roma kulinganisha na Danieli 8:9 na 23. 7, amri ya Jumapili ya taifa haitakuwa mbali sana baada ya Marekani kuingia vitani dhidi ya Irani. Danieli 12:11. 8, wakati wa taabu ya Yakobo hauko mbali. 9, Harmagedoni haiko mbali sana. Matukio ya mwisho ni ya haraka sana. Sio wakati wa kucheza kanisani na kujitenga kutoka katika dhambi na wadhambi. Ni ili kusudi uweze kupokea muhuri wa Mungu uliotajwa katika Ezekieli 9. Ni wakati wa kujitakasa na kuonya na kutoa machozi kwa ajili ya wadhambi sugu wanaoongezeka. Papa ndiye aliyedhamini dini ya Kiislamu mpaka kuanzishwa kwa makusudi maalum ya kuchukua Yerusalemu, kuangamiza Wayahudi na Wakristo waaminifu wa Afrika Kaskazini. Lakini viongozi wa jihadi walipopata mafanikio hawakuwa tayari kumpatia Papa Yerusalemu wala nyara. Wakaikalia Yerusalemu na kutaka kuuteka ulimwengu kwa ajili ya Allah. Papa akasema hapana, na vita vikaanza. Vita hivi vinavyoitwa Crusades viliendelea kwa karne nyingi kote Ulaya na Mashariki ya Kati. Upapa ulitaka sio kuzuia tu Waarabu wasiingie Ulaya, bali pia kuupokonya Yerusalemu kutoka katika mikono ya Waarabu. Je, inawezekana kwamba kauli iliyotolewa na George Bush Septemba 17, 2001 ilikuwa na rejea ya kihistoria? Bush alitangaza kwamba Marekani ilikuwa inapigana vita vitakatifu au crusade dhidi ya ugaidi. Je, inawezekana kwamba rais alitambua kuwa mojawapo ya makusudi katika vita vinavyoendelea dhidi ya ugaidi ni kurejesha Yerusalemu kuwa mikononi mwa Papa? Kulingana na kumbukumbu ya historia ya maisha ya Bush katika Kutii Roma, hii iko wazi. US United States News and World Report ya Aprili 8, 2002. Sheria ya Jumapili ndiyo nini? Chukizo la uharibifu.
La uharibifu.
Nilishaongea hapo nyuma.
Mm.
Sheria ya Jumapili haitalazimishwa wakati itakapopitishwa bungeni Marekani kama sheria. Italazimishwa siku ya 1290. Nitarahisisha yote kama ifuatavyo. Siku ya kwanza, nakumbuka safari hii tunahesabu mwezi mmoja siku 30. Siku ya kwanza sheria ya Jumapili inapitishwa bungeni, lakini hailazimishwi tena. Ni watakatifu watakaojua kwamba imepitishwa, waovu wala hawatajua.
Mm.
Mbili, siku 1260 kipindi cha onyo la siku 30 kitatolewa kupokea alama. Yaani inapopitishwa tunamaliza miaka mitatu na nusu au siku 1260.
Mm.
Halafu onyo litatolewa, atakayeendelea kuabudu siku ya Sabato mali yake ichukuliwe, ye mwenyewe auawe. Haya, namba tatu, siku ya 1290 sheria ya Jumapili italazimishwa kwa adhabu ya kutouza wala kununua au kifo. Yaani ni miaka 3.5, tunaongeza siku 30. Siku ya 1290 chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Kama huwezi kuabudu siku ya Jumapili na kufuata sheria zote za serikali moja ya ulimwengu, New World Order, hakuna kula wala kunywa, wewe uishi hewani tu.
Mm. Mara.
Kumbuka kutakuwa na kipindi cha siku 30 za onyo kuanzia siku ya 1260 ili kupokea alama. Hicho kipindi cha siku 30 kinaongezwa kwanza kwa muhula wa siku 1260 kufanya siku 1290, ambapo wakati huo mamlaka ya mnyama au chukizo la uharibifu linawekwa kulingana na Danieli 12:11, na Jumapili inalazimishwa.
Mm.
Hicho kipindi cha siku 30 kinaongezwa kwa vipindi viwili vya siku 1260 kwa jumla ya siku 2550. Tuko pamoja jamani? Ukitoa siku 2300 kutoka katika siku 2550 hutupatia siku ambayo kosa liletalo ukiwa la kanisa la SDA linaanza. Kumbuka kuna chukizo la uharibifu na kuna kosa lifanyalo ukiwa au kosa liletalo ukiwa. Yote yanapakanyagisha nini? Patakatifu na jeshi. Lakini kuna siku ya utakaso. Anasema huu ni wakati ambapo kanisa la SDA linawaelekeza washiriki wake kutunza Jumapili kitakatifu. Hili kanisa tunaloliona kwamba ni kanisa la masalio litawaelekeza watakatifu kutunza siku ya kwanza ya juma. Na Ellen G. White aliona haya kwamba kabla Yesu hajatoka patakatifu pa patakatifu waligeuka na kuwa Sunday keepers. Kosa liletalo ukiwa kwa hali hiyo ni tofauti kutoka kwa chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu linawekwa na mamlaka toka nje, yaani Babeli. Kosa lifanyalo ukiwa linawekwa na Wasabato wenyewe. Mandhari ya wakati wa mwisho inatofautiana kwa kiasi fulani kutoka kwa kile kilichotokea mwaka 66 BK. Ni namna gani tunajua hili kwa uhakika? Ellen White alisema kwamba hatukimbilii milimani wakati wa sheria ya Jumapili, anayoilinganisha na kutoa kwa Cestius Gallus kwenye udongo wa Kiyahudi mnamo mwaka 66 BK. Nilikuletea somo juu ya chukizo la uharibifu, kama ulikuwa mnalifuatilia tanielewa. Anasema kuwa wakati wa kuanza kwa amri ya Jumapili tunatakiwa kuhama kutoka mijini kwenda katika miji midogo kwa maandalizi ya kukimbilia milimani. Kuna watu wamesema ho, tukimbilie mashambani. Mimi huwa nawaambia jamani, mnawahi mapema, malaika hajatumwa kwenda kuwaletea chakula, mtakufa njaa bure tu, subiri kwanza. Yaani mtu anayesoma unabii atajua hatua kwa hatua kwamba afanye nini.
Amina.
Sikiliza, mnamo mwaka 66 BK Warumi walitoa kwenye udongo wa Kiyahudi na kisha kurudi nyuma. Kwa kurudi nyuma, Wayahudi waaminifu walikimbilia katika milima ya Pela katika nchi ya Perea.
Mm. Mm.
Hatimaye katika Ufunuo 13 tunaambiwa kwamba baada ya jeraha kupona kabisa, mnyama atatawala kwa siku 1260 au miezi 42 ambayo ni miaka 3.5.
Mm.
Kwa hiyo hivi vipindi viwili vya miaka 3.5 kabla na baada ya wakati mnyama anapoanza kutawala vikiongezwa huleta miaka 7 kwa ujumla. Yaani Sunday leo kishawekwa tuna miaka 7 tu. Ndio hapo wanaambia kwamba kishaona Sunday leo imetangazwa, naambia malaika kwamba naomba mwanze kutayarisha chumba changu huko mbinguni, maana muda tunahesabu miaka tu, lakini sasa hivi hatuwezi kuhesabu mpaka Sunday leo imefanya nini?
Amina.
Imetangazwa.
Amina.
Hivyo tangu wakati Ambapo sadaka ya daima au sheria inaondolewa au kutolewa, kutangazwa kwa amri ya Jumapili ya taifa mpaka sheria hiyo inapolazimishwa au kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, kupona kabisa kwa jeraha la Ufunuo 13 kutakuwa na siku 1290 kulingana na Danieli 12 mstari wa 11.
Amina.
Siku 2300 za Danieli 8 za kukanyaga jeshi lile linalodai kuwa kanisa la SDA litaanza siku halisi 2300 kabla ya mwisho wa kipindi cha miaka 7 au siku 250 baada ya amri ya Jumapili. Hiyo ni pale ambapo kanisa la SDA litafanya kosa liletalo ukiwa kwa kutegemea kulazimishwa kwa sheria ya Jumapili kwenye siku ya 1290 na kuelekeza washiriki wake kutunza kitakatifu Jumapili kuanzia siku ya 250 baada ya amri ya Jumapili ya taifa kupitishwa kwanza. Unasikia huko?
Mm.
Yaani kwamba kanisa hili tunaliita eti la masalio, kwa sababu wameshakuwa wana popwe ana rangi mbili, wataona kwamba ili tukwepe mapigo ya mnyama tuwaambie washiriki wafanye nini?
Mm.
Waanze kutunza nini?
Jumapili.
Jumapili. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Tuko pamoja.
Na Ellen G. White aliona haya kwamba kabla Yesu hajatoka patakatifu pa patakatifu, hili kanisa ambalo lilikuwa ni watunza Sabato watageuka na kuwa Sunday keepers, na hayo mabongo yao Waadventista wa Sabato wataondoa na kusema Wakristo.
Mm.
Mmesikia jamani?
Mm.
Haya mambo yanaenda kutokea hivi karibuni. Anasema na Ellen G. White aliona, ndio maana mahali pengine huwa anaandika anasema kwamba naliona wachungaji wakienda katika mikutano mikubwa pamoja na makambi wakihamasisha umuhimu wa kutunza nini? Jumapili. Nisikilize, mjumbe wa Mungu anasema kwamba katika kipupo cha mwaka 66 BK, Cestius alifuata kwa kuzidisha majeshi yake juu ya Yerusalemu. Alifika wakati wa sherehe ya sikukuu ya vibanda, na ingawa ilikuwa ni sikukuu ya Sabato, Wayahudi waliacha huduma zao za kidini na kwenda kushambulia majeshi ya Cestius. Kwa mshangao wa Warumi na pia Wayahudi walivunja ngome ya Warumi. Kwa hakika Josephus anaweza kwamba shambulio la jeshi la pembeni la waendao kwa miguu na kikosi cha wapanda farasi ndiyo waliokoa majeshi ya Cestius. Zaidi ya askari 500 wa Kirumi waliuawa, wakati ambapo Wayahudi walipoteza watu 22 tu. Unaweza ukapata hiyo katika War Volume 2 ukurasa 198 au Volume 2 ukurasa 519. Wakati huu Agripa alituma ujumbe kwa Wayahudi. Mwitikio wao ulikuwa ni kuwashambulia, kuua mmoja na kujeruhi mwingine, wakiwa wamehamasishwa na kundi la wazalendo katika Yerusalemu kumfungulia mlango yeye. Cestius hatimaye alikusanya wanajeshi wake kwa shambulio jingine la ghafla na akapenyeza mbali sana kuelekea ukuta wa hekalu. Kisha kitu cha kushitusha kilitokea. Cestius aliwaondoa wanajeshi wake na kujiweka mwenyewe katika sehemu kama hiyo ya mashambulizi iliyo mbaya kati ya vilima vya Yudea, kiasi kwamba Wayahudi walikuwa na uwezo wa kumshambulia na kuua zaidi ya askari waendao kwa miguu 5,000 na askari waendao kwa farasi 500, ikiwa ni pamoja na maafisa wengi, sambamba pamoja na kuteka vifaa vingi. Wamemaliza kufanya hivyo, nini kilichoendelea? Mjumbe wa Mungu anasema utulivu katika tufani. Kushindwa na kujiondoa kwa Cestius kuliwapa wengi wa Wayahudi wasiobadilika nafasi ya kukimbia kutoka Yerusalemu.
Mm.
Baadhi yao walijiunga na Agripa, wengine walitafuta mahali palipotulia katika nchi, na bado wengine walihama nchi kabisa. Ilikuwa ni katika wakati huu ambapo Wakristo katika Yerusalemu walikimbia kulingana na onyo la Yesu lililorekodiwa katika Mathayo 24:15 hadi 19. Kulingana na Eusebius, mwanahistoria wa karne ya 4, Wakristo katika Yerusalemu walikuwa wameonywa na manabii kabla ya vita kuanza kwamba walitakiwa kuuhama mji uliokabiliwa na hatari ya kutafuta na kutafuta kimbilio kule Pela katika nchi ya Perea.
Amina.
Sasa walichukua nafasi hii kukimbia kwa usalama.
Mm.
Ecclesiastical History Volume 3 kurasa wa 5 na wa 3. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa wa 74 na wa 75.
Amina.
Unabii wa siku 1260, 1290, 1335 za Danieli 12. Uzikalili kwenye nini? Mikono yako, kwa sababu mambo haya yanaenda kutokea hivi karibuni. Hata miaka 20 ni miaka 20 ni hata miaka 10 ni mingi. Maana Sunday leo inaenda kutokea machoni petu. Hiyo Irani na Marekani kishaona zinapigana, usianze kusema nyamaza, Mungu atende kazi yake. Sharti andiko lifanye nini?
Litimie.
Itimie. Maelezo yafuatayo ndiyo kile ambacho nimekiamini na kufundisha tangu katikati ya miaka 1980, lakini nilikiona na nilikuwa nimekithibitisha katika njozi moja ya maana sana na ya nguvu iliyotokea kama saa 11 za alfajiri Machi 7, 2001. Sababu ya vipindi hivi vya wakati halisi ni kulinda ujasiri wa watakatifu wakati wa taabu kuu sana kuwahi kujulikana kwa mwanadamu. Mwanadamu anahofia yasiyojulikana. Kwa hiyo hakika atawatia moyo watakatifu kujua hizi nyakati zifaazo. Ni watakatifu 144,000 tu ndio wanahitaji kujua kielelezo kizima cha wakati, kwa sababu ni wao tu watakaostahimili urefu wa wakati huo na kubadilishwa bila kuonja mauti. Ujumbe huu nauleta zaidi kwa watakatifu 144,000 kwa sababu ndio watapita kwenye hii mikiki mikiki iliyo mbele yetu. Pengine hata wasipofahamu, maana watakufa kifo cha mashujaa. Watakatifu 144 watajua kuwa watakatifu 144 watakuwa, kwa sababu wao ni sehemu ya 144, ni sehemu ya 144,000. Baada ya siku 1500 kupita watajua kwamba wao ni nani. Yaani wewe utajua tangu Sunday inapowekwa unajijua wewe ni nani, ndio unafufuka, si ndio maana yake?
Amina.
Utajijua wewe kama ni Musa, kama wewe ni Petro, kama ni Yohana, na unadumu mpaka ukiona siku ya 1335 imekukuta ungali hai. Maandiko yanasema heri ya ngojea na kuifikia siku ya 1335.
thelathini na tano.
Utajua kabisa kwamba mimi ni kati ya 144,000, na ndio utazidisha nguvu. Dhambi kwako hapana, kwa sababu najua hey, bi harusi ni jinajisi tena.
Amina.
Asema sababu ya maarifa haya itafafanuliwa baadaye katika ufunuo huu. Nimebaini mabishano mengi ya kistaarabu dhidi ya wakati halisi kwa miongo, lakini ni matokeo ya tafsiri potofu. Ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulitakiwa kutangazwa, lakini hakuna nuru zaidi ambayo ingefunuliwa kabla ya ujumbe huu kufanya kazi yake mahususi. Hii inawakilishwa na malaika akiwa amesimama kwa mguu mmoja juu ya bahari, akitangaza kwa kiapo cha kutisha kwamba hakutakuwepo na wakati zaidi. Wakati huu ambao malaika anatangaza kwa kiapo cha kutisha sio mwisho wa historia ya ulimwengu huu wala wa wakati wa rehema, bali wa wakati wa kinabii, siku kwa mwaka, ambao ungetangulia kurejea kwa Bwana wetu. Umesikia huko?
Amina.
Nasema oh, usianze kutuambia kwa sababu unabii wa muda mrefu. Wa muda mrefu ulikuwa ni siku kwa mwaka. Lakini sasa hivi huyu Yesu akiwa ameweka mguu wake mmoja kwenye bahari, juu ya bahari na mwingine juu ya nchi, ina maana unabii huo ni wa siku kwa siku.
Siku.
Hiyo inamaanisha watu wasingekuwa na ujumbe mwingine juu ya wakati wenye mpaka. Baada ya kipindi hiki kinachofikia kuanzia mwaka 1842 hadi 1844, hakuwezi kuwepo kuangalia wakati wa kinabii wenye mpaka, yani siku kwa muda wa mwaka. Kipindi kirefu zaidi cha kuhesabu jumla kinafikia kipupo cha mwaka 1844. SDA Bible Commentary Volume 7 hiyo kurasa 971. Unabii wa muda mrefu unaishia 1844, lakini huu unabii wa siku halisi, maana kama uliona kwenye Ngurumo Saba, Kivuli na Kitu Halisi, tafadhali zichapishe hizo chati. Kuna kitu kidogo kinachokuja kutokea, yani yale matukio saba ya nyuma yanakuja kurudiwa kwa muda mfupi, yani siku kwa siku. Uharibifu wa Yerusalemu mwaka 70 BK na kukimbia mwaka 66 BK, kivuli kibainishi cha yajayo. Yaliyotokea kwa Yerusalemu ndio yatakayotokea kwa nini? Kwa SDA ya kisasa na dunia nzima. Ellen White alisema kwamba wakati wa Wayahudi kuanzia mwaka 27 hadi 70 BK ulikuwa ni kivuli kibainishi cha yajayo kuashiria uharibifu wa ulimwengu wakati wa mwisho.
Ingawa uharibifu unaanzia katika patakatifu pake, Ezekieli 9:6, au Yerusalemu au kanisa lililo asili la SDA. Ellen White alisema kwamba Ezekieli 9 ina utimilizo mwingine halisi.
Mm.
Wasomi wanakuambia haina utimilizo. Hapana, hao ni waongo, wanataka kutuuza kwa shetani. Ezekieli 9 ina utimilizo mwingine halisi, na hakuna shaka kuwa historia ya Wayahudi kuanzia mwaka 27 hadi 70 BK ulikuwa utimilizo wa Ezekieli 9 na 22:17 hadi 31.
Mm.
Ellen G. White mwenyewe anasema jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimizwa kama yalivyo, na bado wakati unapita na watu wamesinzia, wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea na kuwavumilia watu ambao wana kweli muhimu sana kama hizi zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu wao wa maisha. Wakati ni mfupi. Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaanguka kabla hujachelewa? Hivi karibuni, muda si mrefu, kila shauri litakuwa limeamuliwa milele. Manuscript Releases Volume 1 kurasa 260. Aidha, historia nzima iliyopo katika kitabu cha The Great Controversy sura ya kwanza ni kivuli kibainishi cha yale yatakayotokea mwisho wa wakati. Kivuli hiki kibainishi cha uharibifu ujao kinaanzia katika patakatifu pake, yani Yerusalemu, kanisa linalodai kuwa la SDA ambalo limeasi. Wale waliokuwa wamepata fursa kupewa nuru kubwa, nyumba ya Yakobo. Angalia Ellen G. White Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Ezekiel 9 mstari wa 6.
Mm. Amina.
Anaposema anzeni katika patakatifu pangu.
Mm.
Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wa wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Mnasikia, nyakati zimebadilika. Maneno haya yanatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Na nimekuwa naambia kwamba Yesu aliulilia nini?
Yerusalemu.
Yerusalemu, sio nini? Babeli. Kwa nini?
Mm.
Yerusalemu wanajidaia dini, ni wakaidi, wana viburi kupita kiasi. Anasema katika mwaka 66 Warumi walishuka kwenye ardhi ya Wayahudi umbali kidogo kutoka Yerusalemu. Hii ilifikiriwa kama chukizo la uharibifu. Ellen White analifananisha tendo hili na amri ya taifa ya Jumapili. Sikiliza hii iko katika Testimony for the Church Volume 5 kurasa 451 na 464. Anasema hivi: kadri ambavyo kukaribia kwa majeshi ya Kirumi ilikuwa ishara kwa mitume juu ya uharibifu unaokuja kwa Yerusalemu. Kwa hiyo hebu uasi huu, yani amri ya Jumapili katika mkitaza, uwe ishara kwetu kwamba kikomo cha uvumilivu wa Mungu kimefikiwa, kwamba kipimo cha uovu wa taifa letu kimejaa na malaika wa rehema yuko karibu kuruka na kutorejea tena. Watu wa Mungu hatimaye watatupa katika mandhari yale ya tabu na uchungu ambayo manabii wameyaeleza kama wakati wa tabu ya Yakobo. Vilio vya waaminifu wale wanaoteswa vitapanda juu, na kama damu ya Abeli iliavyo kutoka katika nchi, kuna sauti pia zinazolia kwa Mungu kutoka katika makaburi ya mashahidi wa imani, kutoka katika makaburi yaliyochongwa ya baharini, kutoka katika mapango ya milimani, kutoka katika vyumba vya chini vya nyumba za watawa.
E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 451. Mjumbe anaendelea kusema, sio wakati mwafaka kwa watu wa Mungu kuwa wanaweka upendo wao au kuweka hazina zao katika ulimwengu. Wakati hauko mbali sana ambapo kama mitume wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika sehemu za ukiwa na zilizojitenga. Kadri ambavyo kuhusudiwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilikuwa ni ishara kwa ajili ya kukimbia kwa Wakristo wa Yudea, basi ndivyo itakavyokuwa utoaji wa mamlaka kwa upande wa taifa letu katika amri ya kulazimisha Sabato ya kipapa utakavyokuwa onyo kwetu. Utakuwa hatimaye wakati wa kuacha miji mikubwa katika maandalizi ya kuondoka kutoka katika miji midogo kwa ajili ya makazi yaliyotulia katika sehemu zilizotengwa milimani. Na sasa baada ya kutafuta makazi ya gharama kubwa hapa, tunatakiwa kujiandaa kwenda katika nchi nzuri zaidi, naam, mbinguni.
Amina.
Baada ya kutumia mali zetu katika kujitukuza nafsi, tunatakiwa kuwa tunajifunza kubana matumizi. Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 464, 465. Umesikia huko?
Mm.
Kwa wazi hatukimbilii milimani wakati wa amri ya Jumapili ya taifa.
Jumapili ya taifa.
Usiende huko sasa hivi usije ukafa njaa. Malaika hawajatumwa kwenda kuwapelekea nini? Chakula. Subiri. Yaani kama unajua unabii, unajua unaelekea wapi. Mwanzoni hautakuwepo ulazimishaji wa sheria na adhabu kwa kukiukwa kwake. Kama ingekuwepo hata lazima ya kutonunua na kuuza mwanzoni mwa amri ya Jumapili, tusingeweza kuishi katika miji midogo katika maandalizi ya kukimbilia milimani. Wengi wenu mnakumbuka corona. Ilikuwa yaani wangeongeza kama miezi 6 hivi, ingebidi tukimbilie wapi? Vijijini. Hata hivyo, kadri ambavyo hukumu zitaongezeka katika nchi, zitatisha juu ya wale ambao hawatunzi Jumapili kitakatifu. Sheria ya Jumapili haitalazimishwa mpaka siku ya 1290 baada ya sheria ya awali kutungwa bungeni. Katika siku ya 1260 baada ya kutungwa kwa sheria ya Jumapili, kutakuwepo na onyo la siku 30 kwamba adhabu zinakuja mwishoni mwa siku 30. Adhabu zitatumiwa mwishoni mwa kipindi cha siku 30 za onyo. Hapo ndipo chapa italazimishwa. Hapo ndipo jeraha la mnyama litakuwa limepona kabisa. Na kuanzia wakati huo mnyama atatawala kwa miezi 42 au miaka 3 na nusu ya Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa hiyo kipindi chote tangu kutangazwa kwa amri ya Jumapili bungeni ni miaka 7 kamili. Naposema miaka 7, mitatu na nusu ni purukushani, vaa barakoa sijui nini na nini, fuata sheria hizi, jiandikishe, tutachengana nao. Lakini siku ya 1290 awe raisi, awe polisi, awe nani, wote ni kufuata sheria nini moja. Korona ilikuwa wanadamu wote tuko kwenye nini? Kwenye maabara, kila mmoja alivaa nini? Barakoa. Yaani mnyama hapo alikuwa anaangalia kwamba hawa binadamu wote wa dunia hii wanaweza kunitii, na kweli wote walimtii.
Ndiyo.
Marais waliopinga tu wote walifanya nini? Walifagiliwa mbali. Kukimbia kwa mwaka 66 BK kwa miaka 3 na nusu. Anasema katika mwaka wa 66 BK Warumi walitoa katika nchi ya Wayahudi, lakini hawakushambulia kwa wakati huo. Cestius jenerali wa Kirumi aliondoa majeshi yake na kurejea Rumi. Huu ulikuwa ni unabii wa kuahirisha, ambapo katika wakati huo Wakristo wa Kiyahudi walitakiwa kukimbia kwenda katika milima ya Pela. Waliukimbia Yerusalemu katika majira ya kuchipua ya mwaka 66 BK, miaka 3 na nusu kabla ya uharibifu wa Yerusalemu. Mnamo mwaka 70 BK, kipindi hiki cha wakati wa miaka 3 na nusu kilikuwa ni kivuli kibainishi cha yajayo cha kipindi cha wakati ule ule mwishoni mwa wakati, kwa sababu hata hiyo imerekodiwa katika sura ya kwanza ya kitabu cha The Great Controversy, Pambano Kuu. Nenda kasome sura ya kwanza. Na Ellen White alisema kwamba sura hiyo ilikuwa ni kivuli kibainishi cha yajayo juu ya uharibifu wa ulimwengu mwishoni mwa mwisho wa wakati.
Kuanzia katika patakatifu pake, sawasawa na Testimony for the Church Volume 5 kurasa 211, na patakatifu pake ni SDA. Hapa kuna muhtasari mwepesi wa mandhari ya wakati wa mwisho ambayo nilioneshwa. Inatakiwa kuwekwa katika fikra kwamba katika kuhesabu kwa utaratibu wa Biblia mwezi una siku 30. Hayo matukio uyaweke kwenye mikono yako, maana wewe ambaye utakuwa kati ya 144,000 lazima uyajue nani atatokea machoni pako.
Amina. Amina.
Namba 1, sheria ya Jumapili inapitishwa siku ya kwanza. Hakuna adhabu kwanza mpaka siku ya 1290.
90.
Huku ndio kuondolewa kwa sadaka ya kuteketezwa ya daima au kila siku au mwendelezo, yani sheria ya Mungu. Kisha vunja Sabato, umevunja zote. Danieli 12:11 inasema kwamba tangu wakati ambapo sadaka ya daima au kila siku inaondolewa na chukizo lifanyalo ukiwa kusimamishwa, kutakuwepo siku 1290. Chukizo la uharibifu linapona ili mamlaka ya Kirumi iweze kutesa, na kisha kuna miezi 42 ya utawala wa mnyama baada ya jeraha kupona mwishoni mwa siku 1290. Mwambia vipindi vyote ni miaka, yani muda wote ni miaka 7. Siku 1290 za kwanza, kipindi hicho hakuna mateso. Oh, tumepitisha sheria hii, msipofanya hivi ni hivi, ambaye hata tii hakuna kula. Ila siku ya 1290 ndiyo sheria inachukuliwa. Huna chapa ya mnyama au alama ya mnyama, maana yake hakuna kununua wala kufanya nini.
Wala kuuza.
Na nitakuletea ni namna gani wanapata alama ya mnyama 666, sio kukurupuka tu.
Amina.
Nitakuonyesha kwamba mandhari tulio nayo sasa hivi, kama huna namba ya NIDA hupati huduma. Hii namba ya NIDA ni kwa muda. Kwenye New World Order kila mmoja utatakiwa nini? Namba ya 666 ili uweze kufanya nini? Kuchukua pesa benki, kufanya chochote. Nitakuja kuambia yote.
Amina.
Namba 2. Kwa hiyo tuna kikomo cha nyakati mbili, siku 1290 na 1260 za Ufunuo 13. Tofauti kati ya hizi mbili ni siku 30 za onyo katikati ya muda, lakini lazima tuongeze siku 30 kwa jumla ya idadi ya siku, kwa sababu mnyama wa Ufunuo 13:1 hadi 5 anatawala miaka mitatu na nusu au miezi 42 baada ya chukizo la uharibifu kuwekwa siku ya 1290 kulingana na Danieli 12:11. Tatu, wakati wa kipindi cha kwanza cha siku 1290 hukumu za Mungu zinaanza kushushwa kwa sababu ya kukiukwa kwa sheria ya Mungu. Hukumu hizi zitaongezeka kwa ukali na zitalaumiwa juu ya wale ambao hawatunzi Jumapili kitakatifu. Hii ndiyo maana sheria ya Jumapili ilazimishwe siku ya 1290 baada ya kipindi cha siku 30 za onyo zinazoanzia siku ya 1260 hadi 1290. Yaani baada ya miaka mitatu na nusu hukumu zitazidi kufanya nini? Kuongezeka. Watakaolaumiwa ni hawa watu ambao wanatunza nini? Sabato. Namba 4. Ellen White analinganisha amri ya Jumapili pamoja na kupanda kwa askari wa Kirumi juu ya ardhi ya Kiyahudi mwaka 66 BK. Utakuwa hatimaye ni wakati wa kuhamia katika miji midogo kwa maandalizi ya kukimbilia milimani baadaye. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 464 hadi 65 juu. 5. Tunajua kuwa kutakuwepo na miezi 42 au miaka mitatu na nusu baada ya jeraha kupona kulingana na Ufunuo 13:1 hadi 5. 6. Kuna ndani ya nyumba kwingine kwa SDA kukanyaga jeshi na patakatifu wakati viongozi wake wanapoelekeza watu wao kutunza Jumapili. Yaani kuna chukizo la uharibifu ndani ya nyumba ni nini? Kosa lifanyalo ukiwa. Hiyo itaendelea mpaka mwisho wa wakati wa rehema ambapo patakatifu patatakaswa na utimizo mwingine halisi wa Ezekieli 9 utaharibu makanisa ya mchakato mpya wa SDA ulioasi ulimwenguni kote. Kila siku napoambia kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, hivyo vikanisa mnavyovijenga vyote vitakuja kubomolewa.
Jiwe.
Watu wanakasirika kweli, hasa wale waliojenga vikanisa vizuri vizuri. Hatutabiri wakati halisi hapa au wakati wa mwisho wa rehema, kwa sababu hakuna anayejua Ni haraka kiasi gani baada ya mwisho wa siku 1203 Mungu atatakasa patakatifu? Patatakaswa wakati fulani baada ya siku 2300. Hiyo ndiyo yote tunayojua. Mapigo saba ya mwisho hayatamwagwa mpaka rehema imefungwa kama asemavyo Ellen White. Kwa hiyo wakati tunapoona mapigo hayo tutakuwa na wazo fulani kwamba rehema imeshafungwa. Nadhani rehema inapofungwa maneno yatasikika, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, mtakatifu nazidi kutakaswa, japokuwa waovu hawataelewa. Saba, tunaweza kufikia kwa wakati ambapo kanisa la SDA litawaelekeza washiriki wake kutunza Jumapili kama siku ya ibada. Kama tukitoa siku 2300 kutoka katika siku 2550, yani 1290 jumlisha 1260 unapata 2550. Toa 2300 unapata siku 250. Kwa hiyo tunafikia katika siku ya 250. Kwa hiyo siku ya 250 baada ya kutungwa kwa sheria ya Jumapili, Wasabato wataweka kosa lao wenyewe lifanyalo ukiwa katika sehemu. Katika Danieli 13 anasema kosa liletalo ukiwa ni tofauti kidogo kutoka katika chukizo la uharibifu, kwa sababu kosa liletalo ukiwa linaletwa na watu wa Mungu waliochaguliwa wenyewe, viongozi wa SDA. Hili kosa liletalo ukiwa lilikanyaga jeshi, yani washiriki, na patakatifu, yani mbinguni, kwa siku 2300. Sehemu hiyo ya Danieli 8 haijapata kutimizwa bado. Roma isingeweza kufanya jukumu hilo, kwani kamwe haikuwa Yerusalemu ya Mungu au patakatifu na jeshi. Roma inaweka chukizo la uharibifu dhidi ya patakatifu na jeshi, lakini wakati kosa linapofanywa na jeshi lenyewe, hilo ni kosa lifanyalo ukiwa.
Mm. Ukiwa. Okay.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kosa lifanyalo ukiwa na chukizo la uharibifu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
8, kuwekwa au kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu na mamlaka toka nje, Danieli 12:11, ni tofauti kutoka kwa watu wa Mungu wenyewe waliochaguliwa wakifanya kosa na kusababisha ukiwa wenyewe.
Mm.
9, nini? Kanisa la SDA kutetea utakatifu wa Jumapili? Ndiyo. Hapa ni kutoka kwa Ellen White. Nisikiliza kwa makini wale mnaosema eti halitageuka kuwa Sunday Keepers.
Mm.
Ellen G. White anasema hivi: Bwana ana mateto pamoja na wale wanaodai kuwa watu wake katika siku hizi za mwisho. Katika mateto haya, watu katika nyadhifa za kuwajibika watachukua hatua moja kwa moja kinyume na ile iliyofuatwa na Nehemia.
Mm.
Sio tu kwamba watakataa na kudharau Sabato wenyewe, bali watajaribu kuiweka mbali kutoka kwa wengine kwa kuizika chini ya takataka za mila na desturi.
Mm.
Katika makanisa na katika makusanyiko makubwa ya wazi, wachungaji watawachochea watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma.
Mm.
Kuna maafa baharini na nchi kavu, na maafa haya yataongezeka, baa moja likifuata kwa karibu juu ya jingine. Na kundi dogo la wanaojua umuhimu wa kutunza Sabato watasondwa kama wale wanaoleta hasira ya Mungu juu ya ulimwengu kwa kutojali kwao Jumapili.
Mm.
Review and Herald, Machi 18, 1884. Umesikia huko kwamba hawa Sabato watakuwa Sunday Keepers.
Mm. Keepers.
Na hiyo hayo mabango yao yaliyoandikwa Waadventista wa Sabato watayashusha na kusema Wakristo. Watu katika nyadhifa za kuwajibika wakichukua hatua tofauti na ile ya Nehemia inaweza kurejewa tu kwa kifanani cha Wayahudi, yani wa Sabato, yani waliokuwa kwenye nyadhifa za yani viongozi hawa wa General Conference, Division, Union watakuwa ring leaders katika kusema jamani, hasa hawa ambao wamefanya nini, wameelekeza mawazo yao kwenye dini ya mahusiano. Kwa nini tulete shida wana? Yani ndio watakuwa na kazana kuhubiri injili za kuchukua mikopo na kulipa kujenga nyumba wakati mambo yameharibika.
Mm.
Kanisa lililoasi la SDA hakika kwa masharti litasalimu amri kwa adui na kuwasilisha kosa liletalo ukiwa au utunzaji wa Jumapili kwa siku 2300 kabla ya mwisho wa utawala wa mamlaka ya mnyama ambao unaendelea kwa siku 1260 baada ya jeraha kupona. Mamlaka ya mnyama hayatapona kabisa mpaka siku ya 1290 baada ya mwanzo wa amri ya Jumapili. Ni namna gani tunajua hilo kwa hakika? Kwa sababu Danieli 12:11 husema kuwa chukizo la uharibifu Roma iliyopona Litawekwa siku ya 1290 baada ya sadaka ya kuteketezwa ya daima au mwendelezo wa sheria ya Mungu kubadilishwa au kuondolewa. Vunja moja na umezivunja zote katika kanuni. Kwa hiyo kufanya kama sheria amri ya Jumapili ni kama kuondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima au sheria. Sadaka ya kuteketezwa ya daima ilikuwa na kitu cha kufanya kuhusiana na sheria ya Mungu. Neno sadaka limetolewa kama lilivyodhihirishwa na kuwekwa kwake katika herufi za Kiitaliano. Kumbuka, mwisho wa siku 2550. Sikilize, kiti cha Vatikani kitachomwa kwa saa moja na kina nani? Hawa majezuiti. Hawa majezuiti ni mashetani. Nitakuja nikuletee hilo somo. Maelezo hatua kwa hatua ya utimilizo wa siku 2300 ambazo zinahusisha siku 1260, 1290 na 1335. Ukiona wewe umeamini huu ujumbe umeendelea, Sunday leo imetangazwa. Baada ya kutangazwa, inaisha siku ya 1260, umeshahamia vijijini na si ajabu umeshauza gari yako na nyumba yako. Siku ya 1290 ulishatafuta kichaka cha kujificha au huko milimani, ukaendelea kutoa unabii, kuhubiri kwa wale watu wanaotafuta ukweli. Ukaona ule mkiki mkiki watu wakimwaga damu mpaka siku 1335 zinakukuta wewe u hai, ungali hai. Maana yake wewe ni kati ya 144,000. Na hii ndio anasema wale watakaofanyiza 144,000, Ellen G.
Amina.
White anasema watajua muda mfupi tu kabla ya hilo tukio.
Amina.
Tuanze kwenda hatua kwa hatua. Moja, siku ya kwanza ya siku 2300, yani sadaka ya daima au utunzaji wa Sabato unaondolewa. Amri ya Jumapili inapitishwa, lakini hailazimishi mpaka siku ya 1290.
90.
Mbili, katika siku ya 250 viongozi wa kanisa wanaanza kuambia washiriki kutunza Jumapili kitakatifu katika kutegemea hatari ya adhabu kali kwa kukiuka Jumapili siku ya 30, siku 30 baadaye au siku ya 1290. Baadhi ya vifo vinatokea katika kutarajia ulazimishwaji kadri ambavyo viongozi wa serikali wanageuza vichwa vyao kwa siku 30 kabla ya ulazimishaji halisi kuanza. Hapo ndipo nakuta kwamba nchi za Kikatoliki kisha fika siku ya 1260 wataanza kuchukua hiyo hatua ya kuua na kunyang'anya watu mali zao kabla hata siku ya 1290 haijafika. Nisikilize kwa makini. Vifo vya mashahidi vitaendelea wakati wa kipindi cha mwisho, lakini sio kabla, kwa sababu kumalizika kwa siku ya 2300 kunafunga wakati wa jumla wa rehema na hakuna vifo vya mashahidi baada ya wakati huo. Hata hivyo, baada ya siku 1335 kutakuwepo na vifo vya mashahidi wachache kutokana na kwamba sehemu ya kanisa la SDA ambayo ni ya mlengo wa kati, tunasema liberal theology, kwa wakati huo imecheza karata ya kupoteza na waaminifu watakuwa wamekimbia wapi? Milimani. Tatu, siku ya 1290 chukizo la uharibifu, sheria ya Jumapili ya taifa linasimamishwa katika mahali patakatifu mno, katika pale panapodai panapoonekana, naam, kanisa la SDA. Nne, siku 1010 za nyongeza zinavumiliwa na watakatifu baada ya siku ya 1290 ili kufanya jumla ya siku 2300. Siku 250 baada ya sheria ya Jumapili kupitishwa, kanisa litawaelekeza washiriki kutunza kitakatifu siku ya Jumapili. Hii inaacha siku 1040 kukalishwa kwa chukizo la uharibifu siku ya 1290. Kuna chati nimekuchorea, nitakuonyesha, yani takiwa uweke bango kubwa kwa sababu utaitumia katika kufundisha.
Amina.
Maana ujumbe huu ndio kilio kikuu na utakuja kuwa wazi. Watakatifu wanavumilia siku 1260 zaidi za kukanyagwa katika shinikizo baada ya siku 1290 kufikia jumla ya siku 2300 za kukanyagwa katika shinikizo, na kisha patakatifu panatakaswa kulingana na Danieli 8:14, yani 1040 jumlisha 1260 sawa na siku 2300.
300.
Ndipo patakatifu panafanya nini?
Panatakaswa.
Panatakaswa. Tano, mashahidi wanatokea kama mbegu ya mavuno kwanza Kabisa kuanzia siku ya 1290 hadi siku 1335. Hasa hasa siku 10 anasema dunia nzima watauawa watu wengi, hata wale wa haki za binadamu watakaosema na wanyang'anyaji mali wote watauawa.
Mm.
Anasema damu itajaa kila sehemu. Ndio maana ya farasi nini?
Mwekundu.
Mwekundu. Hata hivyo mashahidi wengi wa waaminifu wanatokea hata baada ya siku ya 1335. Nilionyesha mara tatu katika mfululizo kwamba sababu ya heri ya ngojaye na kuzifikiria siku hizo 1335 ni kwamba wote ambao wamekuwa waaminifu katika ujumbe tangu kutungwa kwa amri ya Jumapili ya taifa na kuishi mpaka siku ya 1335 hawatauawa kifo cha mashahidi. Watajumuisha watakatifu 144,000 ambao wanabadilishwa bila kuonja mauti. Hivyo hatimaye watajua kwamba ni mojawapo kati ya 144,000 ili kutimiza kauli ya Ellen White kwamba mara moja wale wanaojumuisha 144,000 watajua wao ni nani.
Amina.
Sita, kutakuwepo na siku 965 baada ya siku ya 1335 mpaka mwisho wa siku 2300. Kutakuwepo na siku 1215 baada ya siku ya 1335 mpaka mwisho wa siku 2550. Saba, wakati fulani baada ya siku ya 2300 kutakuwepo na amri nyingine au amri ya pili kwa kusudi la kuwafutilia mbali watakatifu 144 kwa pigo moja la uhakika katika usiku mmoja, kulingana na Ellen G. White, The Great Controversy, kurasa 635. Mungu ataingilia kati kwa mng'ao wake wa kuja.
Amina.
Nane, ulazimishaji wa kwanza halisi wa amri ya Jumapili utakuwa siku 1290 baada ya kuwa imepitishwa. Hata kama viongozi wa serikali watageuza vichwa vyao kwa fujo fulani na kuua kabla tu, na katika kutarajia kwa kupitishwa kwa hatua ya kwanza juu ya ulazimishaji katika siku ya 1290. Hizo ni nchi za Kikatoliki zitaanza kupitisha sheria hiyo kabla hata ya kufika siku ya 1290. Wanaona inachelewa.
Mm.
Hii itahusisha vifo vingi kwa mashahidi waaminifu kama mbegu kwa ajili ya mavuno au upandaji wa neno kwa ulimwengu. Kilio kikuu cha malaika wa nne wa Ufunuo 18, hatimaye baada ya ulazimishaji huu wa kwanza wa amri ya Jumapili, Injili inatolewa kwa siku 1010 zaidi mpaka mwisho wa siku 2300. Angalia huku kulazimishwa kwanza kwa amri ya Jumapili katika kitabu cha The Great Controversy kurasa 626 kama ifuatavyo. Anasema, kadiri ambavyo amri ya kwanza inayotolewa na viongozi mbalimbali wa ulimwengu wa Kristo dhidi ya watunza amri itaondolea mbali ulinzi wa serikali na kuacha wao mikononi mwa wale wanaotamani uharibifu wao, watu wa Mungu watakimbia kutoka mijini na vijijini na kujiunga pamoja katika vikundi vikundi, wakikaa katika sehemu za ukiwa zilizo mafichoni na pekee.
Amina.
Wengi watapata kimbilio katika ngome za milima. Kama Wakristo wa mabonde ya Piedmont watafanya sehemu za juu za dunia kuwa makanisa yao na kumshukuru Mungu kwa kuyafanya majabali kuwa ngome. Isaya 33 mstari wa 16. Lakini wengi wa mataifa yote na matabaka yote ya juu na ya chini, matajiri na maskini, weusi na weupe, watatupa katika vifungo vibaya kabisa na vya kikatili. Wapendwa wa Mungu wanapitisha siku za uchovu, inawezekana zaidi kuanzia siku ya 1290 hadi siku ya 2300 wakiwa wamefungwa katika minyororo, wakiwa wamefungwa katika magereza yenye kuta ndefu, wamehukumiwa kuuawa, baadhi wakiwa wameachwa kabisa kufa kwa njaa katika magereza ya giza na machafu. Hakuna sikio la mwanadamu lililo tayari kusikia vilio vyao. Hakuna mkono wa mwanadamu ulio tayari kuwapatia msaada. Hiyo inapatikana katika kitabu hicho hicho ukurasa 626 cha Great Controversy. Hii iko katika utofauti na amri ya kifo iliyoelezwa katika ukurasa wa 635 ambapo tunakuta 9. Amri ya mwisho ya kifo itaamuliwa kuua katika usiku mmoja kwa pigo moja la uhakika ambalo litanyamazisha kabisa sauti ya upinzani na makemeo.
Mm. Mm.
Yaani hawa watu bado wamefungwa, lakini wanaendelea kufanya nini? Kuhubiri. Watu wa Mungu baadhi katika vyumba vya magereza, wengine wakiwa wamejificha katika sehemu za maficho mbali katika misitu na milima, Tangu wakati wa amri ya ukurasa 626 bado wanasihi ili kupata ulinzi wa Mungu, wakati ambapo katika kila kona vikundi vya watu wenye silaha wakitiwa shime na jeshi la malaika waovu wanajiandaa kwa ajili ya kazi ya kuua. Ni saa katika saa ya uhitaji mkuu ndipo Mungu wa Israeli ataingilia kati kwa ajili ya kuokoa watu wake waliochaguliwa.
Amina.
Ni hiyo hiyo Great Controversy kurasa 635. Kauli iliyopo juu ni uthibitisho kwamba hata baadhi ya wale ambao hawawezi kukimbilia milimani watastahimili hadi mwisho na kuokolewa na kubadilishwa bila kuonja mauti. Hii itawatia moyo wale ambao wanafungwa. Kwa hiyo kuna amri mbili za kifo. Wakati wa ile ya kwanza watu wanakamatwa, kuwekwa kifungoni na hata kuuawa. Kumbuka Ellen White alisema kwamba kutakuwa na mashahidi wengi. Wakati wa amri ya pili ya kifo, watu wa Mungu wote wanaokolewa. Kwa kuokolewa kwao sina maana kwamba wamebadilishwa tayari, ina maana kwamba wao, yani watakatifu 144,000, baada ya hapo hawatauawa, watangoja sauti ya Mungu.
Amina.
Vipindi viwili vya kuahirisha. Naleta huu ujumbe ili wale wanaoenda kukabiliana tukio hili waweze kuchagua ni upande gani watasimama. Katika kivuli cha mwaka 66 hadi 70 BK, kuahirisha mara ya kwanza kulikuja wakati Cestius aliposimamisha bango la Kirumi katika ardhi ya Kiyahudi na kisha kuondoka kutoka Yerusalemu. Wakati alipoondoka, huu ulikuwa ni wakati wa kuahirisha ambamo Wakristo wote wa kweli walikimbia kwenda katika mji mdogo wa Pela katika nchi ya Perea. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 74 hadi 77. Wakati Tito aliporudi miaka mitatu na nusu baadaye ili kuharibu Yerusalemu na hekalu, Wayahudi katika Pela walikimbilia katika milima ya Pela. Hali kadhalika, wakati wa kuanzishwa kwa amri ya Jumapili ya taifa na Marekani, Wakristo wote wa kweli watahamia katika miji midogo kabla ya kukimbilia milimani na maeneo mengine yaliyo katika faragha wakati wa kuahirisha kunakotolewa siku ya 1260 baadaye, wakati ambapo onyo la siku 30 litatolewa kabla ya kulazimisha kwa ukali amri ya Jumapili kwa adhabu kali, naam hata kifo. Onyo hili la siku 30 ni wakati pia wa kuahirisha, wakati Wakristo wote wa kweli watakapokimbilia katika maeneo ya faragha katika milima ya majangwa. Nilielekezwa mara tatu. Huu ni ushuhuda wa kweli, nami nikajibu mara tatu, amina, amina, amina. Na asante sana Bwana Mungu Yehova.
Amina.
Wakati wa mwisho wa kuuza mali yote na kutoa vyote ili kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Nisikilizeni hapo kwa makini. Kuna wana matengenezo wanadanganya, twende tukapokea Roho Mtakatifu wapi? Zanzibar kule. Uza nyumba yako. Msiwasikilize, hao ni waizi. Nisikilize kwa makini, usikurupuke kwenda kuuza gari yako. Fanya kwanza biashara mpaka mambo yakiharibika. Yaani hata Roho wa Mungu atakujulisha kwamba mambo yameshaharibika.
Mm.
Anasema mali yote inatakiwa kuuzwa kabla ya mwisho wa kipindi cha kwanza cha siku 1200 na kisha sikia Sunday leo imetoka.
Mm.
Usikurupuke kuuza. Anza kutafuta mahali utapata nyumba unauza kwa bei nzuri. Sijui kama una gari, sijui una mashamba, uza kwa bei nzuri. Tena anasema utumie akili ya kuzaliwa. Ikiwezekana mwaka wa pili au wa tatu ndio unauza, unaenda kufanya nini? Kutafuta sehemu huko porini. Unajenga kijumba cha kawaida. Anasema kwani tutalazimika kukimbia wakati wa kipindi cha siku 30 pindi tukiamuliwa kuchukua chapa au zaidi.
Mm.
Inachukua muda kumaliza mauzo ya mali, kwa hiyo mtu inabidi aanze kuuza kama miezi 6 kabla ya siku 1260. Yaani angalau miezi 6, yani kisha maliza miaka mitatu unatesa kwa zamu, basi ndio na wewe utafuta bei mara moja. Kisha uza kitu chako, tumia hiyo pesa kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu.
Amina.
Hata hivyo, hakuna shaka kwamba thamani ya fedha itapungua kabla ya wakati huo. Hivyo mtu anapaswa kufikiria hekima ya kuuza kabla ya wakati huo na kupanga. Chaguo hili linatakiwa kupimwa pamoja na kulinda mali ambapo mtu kupata maisha yake. Mtu lazima aweke katika fikra kwamba Ellen White anasema kuwa uasi wa taifa unafuatwa na uharibifu wa taifa.
Taifa.
Kulingana na Danieli 8:8-9, pembe kubwa au mamlaka inavunjwa kabla ya pembe ndogo, mamlaka ya mnyama kufikia. Nahitimisha, kilio kikuu ni uelewa sahihi wa Injili.
Amina.
Umenisikia?
Mm.
Hivyo kulingana na Ufunuo 18:1, ukweli na utukufu wa Mungu havitenganishwi. The Great Controversy ya mwaka 1884 ukurasa 416. Tunayoitoa ndiyo Injili na sio tafsiri ya maandiko ya Vatican ya Utatu Mtakatifu. Hii inayokuletea si ajabu umesikia walimu wanaofundisha unabii hawajawahi kugusia kitu kama hiki na kuletea kitu ambacho kinaenda kutokea hivi karibuni. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, isese vizuri barabara ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika.
Mm.
Acha zinaa, acha ulevi, acha uongo, acha ufisadi, achana na rushwa na ulizike na upatacho. Isaya anatuambia kwamba Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Isaya 56 mstari wa kwanza. Petro naye anatuambia kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro wa pili 1:19. Historia ya dunia hii inakwenda kufungwa karibuni.
Mm.
Angalia unabii wa Danieli na Ufunuo, na ndipo utajua njia inayoelekeza uzimani. Mjumbe wa Mungu anasema kwa kutoa amri ya kulazimisha desturi ya kipapa katika ukiukaji wa sheria ya Mungu, taifa letu litakuwa limejitaliki lenyewe kabisa kutoka katika haki. Wakati Uprotestanti, naposema Uprotestanti maana yake ni SDA ndiyo ilikuwa imebakia kuwa Mprotestanti. Wakati Uprotestanti utakaponyosha mkono wake kuvuka guba ili kushika mkono wa mamlaka ya Rumi, wakati utakapofikia lindi kuu ili kushikana mikono pamoja na umizimu, wakati chini ya mvuto wa muungano wa aina tatu nchi yetu itakataa kila kanuni ya katiba yake kama ya Kiprotestanti na serikali ya jamhuri, na itatoa mwanya kwa ajili ya kuhamasisha madanganyifu ya kipapa na uongo. Basi hapo ndipo tunaweza kujua kwamba wakati umewadia ili Mungu atende kazi yake.
Amina.
Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Mm.
Ellen White alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Niliwaambia siku moja kwamba kabla Yesu hajatokea mawinguni, SDA lazima ivunjike vipande viwili. Hata hii SDR tunasema tunahubiri kweli, lazima tuvunjike vipande viwili, yaani watokee wale wa injili ya shilingi 2 na wale wenye kunyoka. Katoliki lazima igawanyike vipande viwili. Kila dhehebu lazima ligawanyike, maana hata kwenye haya madhehebu tunayosema yameasi kuna watu waaminifu wa Mungu, lazima kwenye kioo kikuu watoke.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema viongozi na wanathiolojia. Yaani siku moja mtu aliniuliza kwamba kwa nini nawachukia viongozi? Nikamwambia wewe hunijui. Ningepewa silaha za maangamizi kama zile za Bush alizoenda kuivamia nini Iraki, ningesimama kama Elia, chinja wachungaji wote wa SDA na viongozi, alafu nikaanza kuwafundisha hao waongofu wazee wa kanisa, nikaanza kuwafundisha kwamba kuna Mungu mbinguni, mnatakiwa mtunze Sabato, maana hawa viongozi ndio wametuharibu. Yaani uovu wote wa kanisa viongozi. Kwa hiyo viongozi na wanathiolojia walikula njama moja tu, kupata marupurupu, kupata mapesa, huku wameliuza kanisa. Waliamua wakaliuza kanisa kwa nani? Kwa shetani.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Huu ni mwanzo tu, kuna vitabu mengi tumeandaa kwa ajili ya kueleza, kutoa exposition kwamba utatu na madhara gani, na hususan mahubiri yangu yote umeyasikiliza nilipoeleza kwamba ubaya wa utatu mtakatifu. Yaani wewe kama ungejua kwamba utatu mtakatifu ni mbaya, basi sidhani kwamba hata ungeutetea. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee hizo namba za simu.
Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Namba za simu ni hizo zinazoonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, au kama ni television ni namba hizo hapo. Namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735. Lakini namba nyingine ya Airtel ni 0789 164 774. Na namba ya Tigo ni 0717 064 774. Unaweza ukapiga hizo namba wakati wowote kwa hitaji la vitabu au vijitabu au ubatizo au kama una swali pia tunakukaribisha.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Napokuletea unabii niko serious na kwamba kama utaufuata ndio kuokolewa kwako. Maana ujumbe huu hukuusikia Katoliki wala ndani ya SDA unayosema tunajua kila kitu sisi ni kanisa la Masalio, haujawahi kuhubiriwa, ila na ukuletea hapa ujue kwamba tumekaribia mwisho.
Amina.
Muda sio mrefu Sunday law inatangazwa. Achana na wachungaji wanaosema injili za mahusiano, sijui na kupata mikopo, sijui kumpendeza mke wako. Hizo naita ni injili za ufwe tu ambazo hazikufanyi kuwa mtakatifu. Ujumbe unaokuletea unakuja kutokea hivi karibuni tu. Na ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Naomba nitajie namba ya akaunti pamoja na jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa.
Naam, jina la akaunti ambalo unaweza ukatuma pesa yako kwa ajili ya kusapoti ujumbe huu wa mwisho ili utanuke na kufikia kote ulimwenguni. Unaweza ukatuma kwa CRDB Benki ambalo lina jina inayojulikana kama SDRR na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa wale watakaopenda kutumia M-Pesa namba ni hiyo hapo 0758 438 735. Na Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukatuma sadaka yako au zaka yako kwa ajili ya kusapoti kilio kikuu. Naam, Dr. Paul ni kushukuru kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia ndugu mtazamaji, asante kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki namba 34. Na ila nina swali kidogo hapa Dr. Paul kabla tujatoka. Swali langu lipo katika unabii hapa ambapo kuna sehemu umesema kuwa baada, yani mwisho wa siku 1290 kwamba hukumu za Mungu zitaanza kushuka katika sayari dunia. Sasa hukumu za Mungu ambazo umezisema hapa ni yale mapigo saba au ni zingine hizo?
Siku ya 1260, sio 1290.
Na 90.
Siku ya 1260 ndio hukumu za Mungu zitaanza kushuka katika sayari, sio mapigo yale saba, hapana. Labda matetemeko, nyumba kuanguka, sijui mvua kunyesha sana, mafuriko zitaanza kuwa nyingi. Lawama zote zitakuwa ni kwa hao wanaotunza nini? Sabato.
Upepo, vimbunga.
Vimbunga vitakuwa vingi tu. Hata huu ujumbe ukikolezwa vizuri ukahubiriwa na watu wengi, nao unaleta vimbunga tu. Wewe subirini kwanza, ngoja tuukoleze kwanza, ndani ya miaka mitatu minne utaona kile Mungu atakachokitenda.
Amina. Amina. Na hukumu za Mungu au mapigo saba yatashuka wakati gani haya?
Haya mapigo saba yanashuka baada ya siku 2300. Yaani tangu amri ya Jumapili kuwekwa Mpaka siku 2300, wakati rehema inapofungwa, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, mtakatifu nazidi kutakaswa, Yesu anatoka patakatifu pa patakatifu, ndiyo mapigo saba yanaanza kushuka.
Asante. Basi
Itabidi turudie hili somo mara kwa mara. Nilitamani kwamba tungelirudia, na kuna chati yake kabisa nimekucholea, ambayo ukiangalia wewe mwenyewe utajua nini tunachokiongea, sio kwamba tunabahatisha.
Amina. Basi nikushukuru sana kwa majibu mazuri. Basi tuombe tunapomaliza somo letu. Basi na tuombe. Asante Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Tunakushukuru kwa wasaa huu ambapo umetufunulia neno lako la kiunabii. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa katika dhambi. Tunaomba utusaidie mambo haya tuendelee kuyaelewa, ili nasi tukawe miongoni mwa kundi kubwa litakaloingia mbinguni. Tusaidie kwa yote, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya Esidia ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo.